Unawaona ma video vixen wa sasa hivi? Tofauti ya ma video vixen wa sasa hivi na enzi zenu iko wapi?
Ni kubwa sana. Sasa hivi wanalipwa, wanapata kazi.
Una uhakika wanalipwa?
Sijajua kwa sababu ndio ninavyosikia.
Maana baadhi yao wanalalamika.
Mimi ninavyosikia. Wanalipwa, wanalipiwa makeup, nywele.
Zamani unajilipia mwenyewe, unajilipia mwenyewe.
Kwa umeona kwenye video kuna makeup mule?
Uliniambia hakukuwa na nani ya makeup.
Hakuna makeup. Sijafanya makeup.
Sasa si zamani mlikuwa wazuri naturally. Sasa hivi ma makeup mengi.
Sijafanya makeup, niweka tu kope basi.
Toka makeup kenyewe you make it up.
Simple.
So unafurahia kipi kwa mavixen wa sasa hivi?
Mimi nachoona wanapata kazi, wanapata masponsa, wanapata mahela.
Mahela.
Yaani unaona
Ukisema wanapata masponsa gani?
wababa wenye hela zao.
No, ni kitu ambacho natakiwa ukisifia kwamba ni mafanikio.
Si ndo kutoka kwenyewe huko, maana usipoonekana utaonekana saa ngapi?
Kwa hiyo inatakiwa watokee huko.
Watokee tu, watokee, yani waendelee kutokea.
That's crazy. So mtu akitaka kukuchukua sasa hivi uwe video vixen, uko tayari?
Hapana, labda ni act movie lakini sio video vixen hapana.
Kwa nini? Sasa mbona unasema sasa hivi wanapata hela, wewe hutaki hela?
Kwa mimi sasa hivi no. Naachia dogo zangu.
Unaogopa kwamba hautakuwa na muonekano ule wa zamani au ni kipya?
Kwa muonekano ninao. Yaani niko vizuri kabisa.
Kwa nini hutaki sasa?
Kwa mimi sasa hivi bora nijiweke kwenye movie, sababu naona movie kidogo mchele upo.
Ni movie gani ambayo unaitazama sana?
Kombolela.
Kombolela ya Abduli hiyo.
Ni Abdul.
Kwa hiyo unaona nafasi yako pale kabisa.
Ipo hapa nafasi yangu.
Sasa utawezaje ku maintain huku na kwenye movie?
Hamna bwana. Kwa sasa hivi siwezi kuact.
Huwezi. Na ukitaka kuolewa sasa hivi mume awe upande huo wa mambo ya entertainment au huku huku kwenye biashara zako?
Kwa kuolewa hapana.
Kuolewa uamini kwenye ndoa na?
Hapana.
Kwa nini?
Nishawahi kuwa kwenye ndoa.
Au uliolewa kabisa?
Ya.
Au kuishi na mtu?
Yaani ni tumeishi lakini hamna future.
Hamna future ni kwamba ni huyo uliokuwa naye au ni kote unaona hakutakuwa na future?
Kote hamna future kwa sababu unajua asilimia wengi sasa hivi wanaangalia mtu kitu. Una kitu.
Lakini wewe unacho kitu.
Sasa huwezi kuja kwenye maisha yangu unataka kitu changu. Hapana.
Na nakumbuka unasema umejenga nyumba zako mwenyewe.
Alhamdulillah, yeah.
Unafanya biashara ya real estate.
No.
Ila nyumba zako unapangisha tu ile kawaida.
Napangisha kawaida.
Lakini matazamio huko mbele.
Mungu akijalia. Yeah.
Mambo ya real estate.
Mungu anaweza akafanya hivyo.
Zinakuwa zinaitwaje za? Natasha Real Estate.
Natasha Rex, yeah.
Itakuwa nzuri sana. Na umeanzia kuzuri kwamba hakuna fundi atakuibia mambo ya ujenzi unajua.
Fundi kwa kuiba lazima.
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 Lakini sio kwa ukubwa ule, wewe unajua.
Sio kwa kubwa ya, lakini mtu lazima ale ofisini kwake.
Kwa hiyo wewe hauna shida.
Hamna shida.
Mambo ya magari magari wewe sio chizi magari.
Sio mpenzi sana magari. Yes, kwa sababu kuna vitu vyangu bado sijaweka ile sawa.
Sawa.
Na siishi mbali. Kwamba yani niseme nitoke hapa sijui nihangaike na gari sijui nini. No.
Okay. Kwa hawa ma video vixen wa sasa hivi yupi ambaye anakukosha unaona dogo kweli anafanya vizuri?
Hamna.
Hamna kabisa.
Hamna.
Au ufuatilii?
Sio mpenzi sana wa kufuatilia. Ila kwa haraka haraka naweza nikasema. Sema kama kwa sababu naye sio video vixen Nai yule nai.
Nani? Ana official. Sasa hivi na yeye mfanya biashara.
Fanya biashara. Sasa hapo nani? Sijaona bwana.
Au hao wapya wapya ndio huwajui kabisa.
Siwajui kwa sababu sifuatilia sana.
Hivi ukiangalia drama za Bongo sasa hivi inakufundisha kitu gani?
Uongo ndio uliojaa sana.
Watu wana fake sana maisha. Enzi zenu ilikuwa hamna.
Ila no, hakuna mambo. Ukiamka ugali dagaa, ugali dagaa. Ukiamka chips kavu, chips kavu. Umeamka kwa mama ntilie, mama ntilie.
Drama gani ilikushangaza sana?
Kwa kipindi hichi, kipindi hicho.
Kipindi hiki.
Hamna mtu unapewa gari unapokonywa. Kumbe gari haijalipiwa ushuru. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Unaona Sasa wana sababu gani ya kufanya?
Sasa yani kwa nini ufanye hivyo? Hata kama ndio unataka uwe topic, yani watu wakuongelee. Wakuongelee na kitu kingine, lakini usipende kudanganya kwa sababu asilimia umeona kama Shilole mimi nachompendea dadangu yule yuko straight. Gari anayotumia ni ya kawaida, maisha anayoishi ni ya kawaida.
Prado ni ya kawaida, Natasha.
Kwa sababu Prado huwezi ukafananisha na Range. Huwezi ukafananisha na hizi gari mpya hizi.
Ah, Prado anayotembelea Shilole sio kitoto.
Labda sijaiona.
Lakini si ni mfanya biashara pia.
Ni mfanya biashara lakini ni anaishi maisha yake ya kawaida. Hata kama anatembea gari ya milioni 100 na ni anaishi maisha ya kawaida. Mimi nasemea maisha ya kawaida. Hata kama anatembelea Prado, kwa sababu sijui gari gani anatembelea.
Prado.
Mimi sijui, sitaki kuwa muongo.
Ah, yani mimi anavyonunua gari yake hiyo imekuwepo siku.
Sasa wewe si mwandishi wa habari. Kwa habari
Lakini sema sasa si mfanya biashara, yani ana deserve.
na yule yuko straight. Yaani naongelea watu ambao wako straight.
Wako real.
Yes, so kona kona ndio chambo cha nani Doto Maganga, kwamba kona kona hamna hapa.
Ukihitajika utaitwa.
Utaitwa, yes, yani ni hivyo. Kwa uongo uongo, kwa sababu kuna watoto ambao wanachipukia. Sasa unapodanganya, unadanganya watoto wa Gen Z, unawadanganya.
Wanaona kama hii kitu ina hela, kumbe sio kweli.
Kumbe sio kweli. Kwa hiyo yani tunatakiwa tu tuwe wazi, kuwa real. Maisha yanatakiwa uwe wazi. Ndio wale mtu unaambia ukifa uanze kuchangiwa, usumbue watu, au ukiumwa uanze kusumbua watu hivyo.
Hivi hakuna msanii yeyote alikutafuta kipindi ambacho umekaa kimya akitaka ufanye video naye?
Hapana. Kwa sababu watoto wazuri wapo wengi.
Ah, no, na wewe ni mzuri pia.
No, mimi nishazeeka kidogo.
Haujazeeka kihivyo.
Mimi mshangazi.
Ah, sio kihivyo bana.
Sio nishakuwa mshangazi sasa hivi.
Wewe ni mshangazi. Ah, mashangazi wako kama wewe.
Mshangazi.
Mashangazi, wewe mashangazi unawajua, Natasha?
Sijai kutafutwa.
Msanii gani anayekuvutia sasa hivi kipindi hiki? Muziki wake labda unausikiliza au unaona mishemishe zake alivyohustle mpaka alipofikia, unaona yeye ukitoa Diamond.
Mbosso, Marioo, kuna Nandy,
Kuwatafutiza sana. Ila muziki unasikiliza na Zuchu.
na Zuchu. Zuhura.
Mbona unavyosema Zuchu unacheka? Sema Zuchu tena na soko kubwa sana huku kwenu Mwananyamala.
Nimesahau.
Si kwao.
Si mtoto wa Mwananyamala. Nataka nimsahau ndugu yangu wa Mwananyamala.
Hivi mshakutana kutana huku Mwananyamala?
Hapana, no.
Lakini wewe ukai kwa kopa kule.
Mimi sikai kule. Mimi kwetu ni huku.
Kwa mtu ambaye ushawahi kuwa na Diamond before, unajua namna ya kuishi na yule mshikaji, akili yake ilivyo kubwa. Na Zuchu sasa hivi unavyosikia maneno anayosema mtandaoni na nini, na jinsi unavyomuona yule binti, ni kitu gani unaweza kumshauri?
Avumilie.
Ni mke ujue.
Avumilie. Ukitaka vitu vizuri lazima uwe na subira.
Kwa avumilie.
Avumilie.
Kitu ambacho wewe kilikushinda.
Mimi kwa wakati huo nilikuwa naenda lesi kusema ukweli. Kwa hiyo nisingeweza.
Unafurahia mafanikio ya Diamond?
Of course.
Kitu gani kikubwa ambacho unaweza kumwambia mtu aliyekupa nafasi ya kuonekana kwenye jamii mpaka leo tunakufuata ni kwa sababu ya nafasi ambayo alikupa Diamond?
Yaani aendelee tu alipoishia na hapo ndo aendelee ndo hivyo hivyo. Hamna lingine, hamna jipya. Hamna jipya.
Kitu kikubwa unachokikumbuka kwake?
Kuwa na nidhamu, kumheshimu mtu, kufocus, kupambana, vyote hivyo. Yeah.
Unamtaja Diamond kama mtu ambaye amekufundisha hivyo vitu, na hata kwenye baadhi ya sehemu nilizoona unasema kwamba kitu kikubwa ambacho umejifunza kwake ni upambanaji. Yaani hiyo spirit amekuuzia na wewe unayo.
Ninayo.
Kitu gani ambacho kilikuboa wakati unafanya naye kazi?
Yaani anapenda anacho, yani kile anachokitaka yeye ndo anataka kifanyike.
Nishaisikia hiyo kwamba yeye ndo director yani.
Yaani yeye ndo director, yani yeye ndo anataka kila kitu yeye, yani alichokipanga yeye ndo kiwe hivyo hivyo.
Isibadilike kitu.
Kisibadilike kitu. Hadi nguo atakwambia vaa hii, usije usivae, fanya hivi, hichi usifanye.
Hiyo anayo mpaka leo. Kumbe kaanza kitambo, maana mpaka leo wanamlalamikia.
Muda mrefu sana sana.
Hicho ndo kilikukera.
Yaani yuko hivi sana.
Wimbo wake ambao unaupenda tofauti na Moyo Wangu, kwa sababu obvious Moyo Wangu lazima utaupenda.
Nenda kamwambie.
Ule si ndo wa mwanzoni mwanzoni kabisa.
Yeah.
Huenda Kamwambie pia ilikuwa rahisi, ilikuwa imekufanya uwe rahisi kukubali kutokana na ushamkubali toka kwenye Kamwambie. Kwa hiyo kama anakuja na project.
Kwa sababu mimi nimeanza kumsikia tangia niko South nasoma.
Ah, umesoma South Africa? That's new. Hem, sogea huku niambie vizuri.
Kwa nimeanza kumsikia huko. Kwa hiyo nilikuwa nasema one day nikifika. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeah.
Umeisikia Kamwambie ya Diamond ukiwa South Africa? Hey. Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? So na hivi na 8 na 9, kitu kama hicho, kitu kama humo hii.
Na tisa, na tisa, na tisa.
Sasa mimi nimetoka South mwaka 2011 ndio nimerudi hapa.
Wait. Kumbe wewe wakishua Natasha.
Ah, hivyo hivyo.
Yaani kumbe umesoma South Africa.
Mamangu mimi mfanya biashara, unajua ni mtu ambaye ana hustle, yani sio mtu ambaye wa kusema, ni mtu wa kuthubutu yani.
Kama unachokifanya sasa hivi.
Yeah.
So umesoma kule muda gani yani? Kwa miaka mingapi?
Niondoka hapa mwaka 2023, mwaka 2003. Na tatu au na mbili, kitu kama hicho. Nilikuwa mdogo.
Ndio ukaja kurudi 2011.
Yeah.
Baada ya hapo ndo ukawaudhi familia sasa.
Kwa sababu nilipopelekwa kule ni kusoma, nilitakiwa nirudi na matunda. Mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa Mungu ndo anaipanga riziki unajua.
Hiyo imeniuma hadi mimi sasa, so wazazi wako. Yaani ulipelekwa South Africa kusoma, ukarudi huku ukawa unataka uvixen.
Yeah.
Na ni kitu ambacho haujawa prove wrong wazazi, ni kwamba walikuwa sahihi.
Walikuwa sahihi, afu pia ni kitu nilikuwa napenda ku act. Yaani napenda kile kitu yani. Unajua kuna kitu unapenda ufanye. Yeah.
Kwa zile pesa ambazo walikuwa wanakusomeshea South Africa ni kama walizipoteza tu. Kile ulichoenda kukifanya kule haujakifanyia kazi.
Hawajapoteza.
Sogea uniambie sasa hapa naongea kama Mama Natasha.
Hawajapoteza cha kwanza. Cha pili nashukuru nimetoka, nimeelimika.
Exposure pia.
Nimeona vitu tofauti tofauti, nimejifunza mambo mengi.
Ulikuwa unasomea sehemu gani?
Nimekaa Durban. Kwanza nikaa Pretoria. Nilipotoka Pretoria ndo nikaenda Durban. Yeah.
Huenda ilikusaidia kwa sababu kipindi hiko kwa wadada ambao hawakuwa na exposure walikuwa wanasafirishwa sana kwenda South Africa.
Yeah.
Yaani kipindi hicho watu, ni ameenda South, ameenda South, ndio ilikuwa trend kwa kipindi kile. We haikukugusa kabisa hiyo.
Hapana, hata mzuka, hata kipindi ambao China ilivyokuwa hit China, kila mtu anaenda China, mi I was
Ulikuwa tayari ushaenda huko.
Damu yangu imepoa.
Wewe wakishua.
No, mimi akili yangu ilikuwa inanituma kwamba mimi hapa ndo nitatoboa. Sio sehemu nyingine, ni hapa Bongo.
Kwa hiyo exposure hizi za kusafiri na nini kitambo sana.
Dar es Salaam. Nilikuwa nasafiri kipindi hicho, lakini baadaye unajua maisha, ukienda nje maisha ni magumu. Unajua tofauti na Bongo. Unajua Bongo unaweza ukamkata na 2000 asubuhi ukala na ukashiba. Lakini Ulaya huwezi, yaani utoke hapa uende tofauti na Tanzania utoboi. Kwa sababu utaona aibu tu kurudi kwa sababu ni nyumbani.
Ila una marafiki zako huko
Wapo.
mpaka sasa hivi mnazungumza?
Wapo. Wapo.
Wafanya biashara pia au wako kwenye industry ya
Mwingine nahisi na, kama hivi mambo haya kuuana na wamerudi. Ya mwingine alikuwa anaenda China, anachukua, yaani mambo ni mengi.
Hakuna rafiki yako aliyepata shida kwenye haya yanayoendelea South Africa?
No, no, hamna, hamna. Hamna.
Mlikuwa mnasoma wote au wenyewe wafanya?
Tumekutana tu, wengine walikuwa wanasema maana shule ziko nyingi. Wengine ambao niwacha nani Pretoria, mimi nikamove Durban.
Durban.
Kuna wengine ambao tuliondoka wote tukarudi Tanzania. Kuna wengine ambao walobaki wapo.
Kwa namna ulivyopata exposure na nini, ulivyorudi Bongo ukaona wadada wanaenda South Africa. Wewe umesoma huko, wenyewe ndio wanaenda, labda wanapelekwa na sponsors, wanapelekwa na wasanii labda. Kitu gani kilichokuwa kinazunguka kichwani kwako?
Cha kwanza kilichozunguka akilini mwangu mateso. Sababu sipendi shida. Unaweza ukapelekwa na mtu alafu mambo yakawa tofauti. Umeona asilimia wasichana wengi wamechoka, shida, wengine wamekufa, wengine wameingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Hivi kipindi chako hakukuwa na ushawishi watu kukufuata kwamba ufanye hiki, fanya hiki, fanya hiki?
Walikuwepo, kama nakumbuka Madam Marehemu Dida alikuwa ni mtu ambaye anakupa ushauri, either uchukue, either uache.
Sababu ananiambia hamna, hutaki kuishia hapo, unatakiwa utoke uonekane ili uendelee kujibrand nini. Sasa mimi unajua nilikuwa na kitu kwamba mimi pale nitachelewa. Sababu asilimia wengi naokutana nao utoe kitu ndio upate kitu. Sasa nikaona mimi bora ni focus kwa vitu vingine. Muone nipate labda hela mtaji au nini, nifanye kitu ambacho unaona hiki kitani push mimi baadaye.
Inafaa.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ningekuwa mpaka pale nahisi nisingekuwa hivi yani.
Okay. Sema akili yako ni kubwa sana, watu wanaweza kukuchukulia poa, lakini namna ulivyovitoa hivyo viunzi mpaka kufika kwenye mafanikio haya sio mchezo. Kuna wadada wengi tunawajua huko wanashindwa, wanaangukia pabaya. Hongera sana kwenye hilo.
Asante.
Hongera sana na kuombea Mungu, yani usiingie kwenye mambo ya mjini kabisa.
Amina, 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 amina.
Kwa sababu una familia na tayari ushaonyesha mwanga huku. Yani ukishajichanganya kidogo tu. Yani mimi hata ukija kuingia mambo ya mjini tukiwa tunakutana kwenye masherehe huko, nakuwa nakusikitikia sana hata kama utakuwa una enjoy.
Hamna, kwa sasa hivi nilipofikia hakuna geni, hakuna geni, hakuna jipya. Yaani hakuna rangi nisiyoijua. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Cha kwanza kujitambua na kutoka katika ile sehemu. Sababu ile sehemu ni hatarishi sana.
Sana sana.
Sababu huna cha kukuingizia pesa. Sana sana utaangalia mwili wangu ndio utaniingizia mimi pesa. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilipigana nacho sana.
Na umefanikiwa.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si ujanja wangu, ni Mungu.
Hakika.
Yaani Mungu.
By the way, watu wanaweza kaa wanatazama hapa, lakini Natasha ananiambia tufanye haraka na wahi msikitini. Si wadada wote wanaweza kufanya hii, kukumbuka kuswali, kumkumbuka Mungu, kumkumbuka Allah. Hongera sana bana. Mimi kwenye hilo nakupa pongezi.
Asante. Namshukuru Mungu. Ni hivyo hivyo tunajitahidi. Si unajua tena.
Na ndo jitihada ndo zinaleta mafanikio.
Tunajitahidi. Sijasimama kiivo lakini namshukuru Mwenyezi
Ndo kusimama, yani kwenye kusimama ni kutambaa, kutambaa hivyo utafikia huko.
Mungu. Inshallah.
Bami nisikupotezee muda kama unavyoniambia unawahi msikitini, lakini hongera sana na mimi nakuombea ushikilie hapo hapo, usidanganyike na watu wa mjini.
Amina. Mbona unalishikilia sana?
Tuelewe. Nalishikilia kwa sababu ikitokea na kuona tena huko kwenye mambo ya mjini tena nitasikitika sana.
Amna, amna, amna. Kwa sababu simona ningetaka kutoka ningekufuata, lakini nimekwambia njoo nipo ofisini, siwezi kutoka kwa sababu mimi ndio kila kitu.
Unajali, unajali.
Ya, najali kazi yangu. Naithamini biashara yangu.
Natasha, mimi nakushukuru sana.
Na mimi pia.
Mungu akubariki sana.
Na we pia.
I hope umeenjoy kumsikiliza Natasha, namna ambavyo akili yake ni kubwa sana, tofauti na wadada wengi sana ambao wameingia kwenye entertainment alafu wameshindwa kutoka mazima kwa sababu tu wamepewa hilo wingu zito la entertainment kichwani mwao, wameshindwa kulitoa. Lakini angalia dada ambaye alifanya video miaka ya nyuma akashindwa kabisa kuwa amelevya, amepata hayo kulevywa, sijui nisemaje, yani kama entertainment iwe imemlevya abaki huko, no? Kasema hapana, natakiwa niwe na maisha yangu, nifanye mambo yangu, na huyu hapa. Na sisi tunamwombea asirudi kwenye mambo ya mjini, kwa sababu hatufurahishwi kabisa na mambo ya mjini, watu kufake fake maisha, watu kuishi maisha magumu, hatufurahi hivyo. Tunataka watu wafanikiwe ili tuwe wengi tunaoweza kusaidiana, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel. Kwa niaba ya Madam Natasha, tunakushukuru sana kwa kututazama.